Wewe.
Baba, shikamoo.
Wewe nani?
Ah, huyu
Wewe ushaanza mchezo mbaya eh?
Jamani, shoga yangu.
Shoga yangu.
Jamani.
Umependeza.
Wewe. Wewe mbona usalimii, huna adabu?
Mwamkie baba huyu.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba, huyu hapa rafiki yangu anaitwa Eliza, nimesoma naye shule ya msingi.
Ah, okay. Sawa.
Baba, mimi nipo ndani.
Ah, tutajua tu. Tutajua tu.
Ah.
Karibu sana.
Asante.
Kaka bwana, nini mbona hai hai hivyo?
Yaani mdogo wangu, katika siku ambazo umenifurahisha nafsi, umenisuhuza ni leo. Nilikuwa najiuliza ile issue naisolve vipi pale? Namjibu nini baba?
Yaani mimi kaka ninavyokuambia nafika pale getini ndo nakukuta wewe sasa, ule mzozo ndo ushanasa pale, nikasema ah, hapa sijui nimtetee vipi. Yule mwenyewe mimi simjui wala nini, simjui, alafu nikamletea ile mazoea.
Oya. Hapo ndo
Unajua kwangu una baya. Na achaje kukupinga mzozo kama ule.
unajua pale mbele ya baba nikawa najiuliza nisemeje? Maana pale uje mzee alikuwa kashakiwasha, huyo nani? Niko naye, he, kazi hiyo hapo. Sasa sikiliza, mimi nakupa zawadi yako, na kuingizia pesa kwenye simu yako.
Kweli?
Kweli.
Haina noma. Sema wewe naye mzee wa pisi wewe, kila siku zinaingia hizi zinatoka hizi zinatoka hizi zinaingia hii itakukosti.
Mimi nachoshukuru nimepata mdogo wangu mwenye uelewa. Nikimwambia huyu pisi yangu anajua jinsi ya kugadi.
Yeah.
I say. Sasa nisikilize. Hapa sina hela. Ila ninakuhakikishia baadaye nakuingizia hela kwenye simu.
Kama shilingi ngapi?
Wewe, shingapi vipi zawadi haichaguliwi bwana?
Basi kaka.
Eh?
Sasa lakini ile pesa umetoa wapi ile?
Oya, yenyewe. Ngoja nikamnunulie chakula sasa, angalia baba yako asije akajua kama.
Yaani hela kunipa mimi mwanao sana nilokustendia una hela kumnunulia dem chips unayo.
Ah, simekwambia nakutumia au?
Ah, baridi.
Tatizo lipo wapi?
Baridi.
Wewe sipo chumbani kwako? Mimi baadaye namchukua na mfaulisha tu pap. Ngoja mzee yule apotee pale nyumbani.
Haina shida.
Au sio? Namuingiza pale chap. Fresh.
Haya.
Ngoja mchukulie chipsi nirudi hapa.
Haya.
Kwa hiyo angalia baba asije akajua chochote.
Haina shida. Usielewe basi kurudi, si unajua?
Yeah.
Haya.
Rahma.
Nini unavyoita?
Kelele ya nini sasa? Bebe achana hivi vitu bwana, vipi mwizi mwambie aje basi.
Uko hai hai kama unakimbiza treni.
Ah, sasa baba yako si unamjua baba yako?
Na haya namuita.
Ah, njoo naye basi.
Tulia.
Subiri kidogo bibi wangu eh.
Okay, sawa.
Dogo. Toka nje hapa getini hapa. Babako si yupo? Toka basi, toka hapa nakusubiri. Haya haya.
Wifi, habari? Kaka, naomba mara moja tuongee.
Tunarudi eh?
Haya, sawa.
Hivi kaka, mimi unanichukuliaje?
Kivipi?
Kivipi na maana hujui? Yaani unanichukulia mimi mtoto kiasi cha kwamba wewe unanidanganya unavyotaka wewe. Juzi umekuja na mwanamke. Umekuja na mwanamke. Ukaniambiaje?
Bana, hebu acha kelele mwa.
Ah, subiri niongee, naenda kuharibu. Naenda kuharibu sasa hivi, sio kwa ule mchumba wako, sio kwa baba. Umekuja na mwanamke juzi ukaniambia nimuingize ndani kisirisiri, nikafanya hivyo kama mdogo wako. Ukaniambia unanitoza, hela yangu iko wapi? Ukaniambia utarushia kwenye simu, iko wapi hela yangu?
Sasa siku ile nilivyoenda kwa wakala, wakala akaita mieyusho. Si umenielewa?
Kaka, usichokijua nina sound kukuzidi wewe. Yaani mimi mwenyewe ni muongo yani. He.
Nisikilize mdogo wangu, nisikilize. Tulisolve hili hapa.
Ah, sitaki mpaka niingizie hela yangu ndo nalisolve hili. Haingii mtu ndani.
Tulisolve hili ni kuingizie hela we mtoto, mbona hivyo?
Sitaki. Usichokijua sitaki, nimegoma. Nipe hela niingizie, alafu ndo yule aingie. Sitaki vipolo, zege alilali.
Hebu kelele bwana nikuingizie.
Na mambo ndo hayo.
Tia namba yako.
Unanifahamu mtoto mdogo? Naijua hiyo.
Weka namba. Na yani ni 5,000 tu. Leta nikuwekee.
Na ya kutolea.
Twende.
Mpaka ile message.
Hebu twende bwana. Nenda na mdogo wangu ndani anakuja eh.
Twende ifi yangu mzuri mzuri.
Eh.
Alafu kaka huyu ana nyama huyu.
Mambo ipo huku. Kama baba asijue.
Kwenda hapa.
Sasa ndo nini vile sasa? Ah.
Sio hivyo mpenzi wangu, mimi sikujua kama baba yupo.
Wewe kabisa leo unajua juma ngapi mzee wako anapumzika kazini afu unasema hujui kama babako yupo?
Amna, mimi nilijua tu baba hayupo, ametoka labda mara moja ndio maana akakuleta. Basi siku nyingine mpenzi wangu utakuja hata kesho.
Ah, siku nyingine?
Ndio.
Mimi nishaaga nyumbani kwamba mimi leo sirudi, naenda kulala kwa rafiki yangu. Mimi nitaenda kulala wapi sasa?
Nimekumbuka. Subiri kwanza. Twende. Yule ni kichwa chake kigumu sana kuelewa. Kwa hiyo nitakiwa nimbembeleze, nimuelekeze mara nyingi ndo anielewe. Kwa hiyo nisubiri hapa mpenzi wangu.
Jua kali.
Subiri bwana.
Ah, mimi nakusubiri jua kali lakini.
Subiri. Oya.
Ah, dogo. Njoo kae hapa tupige mastori.
Yaani mimi haina taja kukaa ndugu yangu. Nina bonge moja la msala. Yaani usiponisaidia wewe ndo utajua wewe ndugu yangu. Au lambo, kula lambo.
Una msala gani? Kuna mtu kazingua au dingi kazingua nyumbani?
Hakuna alizingua. Sichokijua. Mimi kaka nina shida. Yale mambo ambayo yanakufanya wewe kila siku uhangaike. Na mimi leo ndo nimekuta. Ndugu yako.
Yaani hebu kuwa wazi. Jambo gani mimi nanifanya nihangaike?
Wewe kwani wewe kaka mimi na tuna mipango gani?
Hatujaongea mpango wote.
Kaka nisikilize, unamuona yule pale? Mchumba wangu. Nisitendee kama mimi ninavyokustendiaga. Unalala naye chumba chako usiku nini unamfaulisha kwangu?
Ah, kwa hiyo mdogo wangu umefikia huko au sio?
Ili baba asijue. Sasa nimefikia huko.
Ah ah. Yaani manake wewe uniheshimu hata kidogo, nimekuja kugundua leo.
Wewe unaniheshimu? Wewe unaniheshimu?
Wewe usinipandishie sauti, nitakupiga mikofi. Wewe uliona wapi? Kidesturi ya Afrika hakuna mambo kama hayo. Mtoto wa kike kuleta bwanake nyumbani ikiwa hajaja kumtambulisha, yani mje tu nyumbani pale mfanye ngono, si ndio?
Wewe yule unamfanyia yule msio mtoto wa Kiafrika, wale wanawake unawabadilisha kila siku na unalazimisha mimi niwafungie ndani.
Wewe, mimi mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike. Afrika hatuna desturi hizo. Unanielewa wewe?
Lakini kaka mbona unakuwa hivyo? Lakini mimi mbona nakusaidiaga? Si imesha ndogo tu kumchukua kumuingiza ndani kwako unakaa naye.
Hakuna, siwezi. Mimi nilijua unaniambia habari za shida, sijui nikajua unaniambia shida gani? Na kusikiliza kiumakini, nimewasha bluetooth zangu zote on.
Sema kaka unashusha respect, mimi nakwambia. Kwa sababu haiwezekani mimi ninakuzingatia vipengele vyako afu wewe kwangu ushindwe kuvizingatia. Wewe unakuwa sio undugu, mimi nakuchana kakaangu.
Usiongeongee kuhusiana na mambo hayo wewe. Hebu toka hapa. Na ole wako nimuone wewe wako nyumbani.
Kwa hiyo unanikataa.
Na kukataa.
Sawa. Sasa sikia. Nikitoka hapa, huu mguu wangu ni moja kwa moja kwa baba yako. Naenda kumwambia A mpaka Z. Wale wanawake wote wawili uliowaleta mule ndani sio marafiki zangu, siwajui na sijawahi kuwaona, ni wachumba zako. Na unajua kabisa baba hapendi ushenzi, ni mtu wa dini. Kwa hiyo atakufukuza.
Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Mbona tunafika huko kwa mbali kote huko mimi na wewe ndugu mpaka tukasaidiane kwa baba?
Wewe ndio unataka.
Nataka nini mimi?
Sasa ukitaka nisiseme, nisaidie hili kwanza. Jambo liwe jambo.
Lakini mdogo wangu, wewe ungekuwa wewe ndo mimi ungeweza kweli mambo haya? Wewe unamtaja hivi, mimi ndo ni yani mimi nikae akae chumbani kwangu afu aje afu mfanye mapenzi. Wewe vipi wewe, mbona hivyo?
Sasa masuala ya kufanya pesa yangilaje? Mimi yule rafiki yangu tu tunapiga story, nisaidie kwanza hilo jambo. Kaka mbona unakuwa mbishi?
Basi sawa, lakini mimi da.
Kwa hiyo unanisaidia. Ukinisaidia mimi fresh, friji langu, compressor langu nitalizuia, litakuwa linagandisha.
Sawa.
Kwa hiyo unanisaidia.
Usinipe tano bwana. Mimi nimesema kusaidia na kusaidia, unanipa tano yani.
Unaleka tano unaenda kusema kwa baba. Kwa hiyo nikamchukua tuondoke.
Ah.
Hii mitoto wa siku hizi bwana hii yani kabisa bwana yake. Ah.
Vipi?
Twende.
Tayari?
Eh, anaachaje kukubali?
Kakubali?
Anaachaje kukubali kwa mfano mpenzi wangu?
Basi tuende.
Mimi siwezi bwana.
Kaka huyo hapa.
Shemeji.
Wewe.
Sasa mbona unamkaripia lakini?
Hebu tulia. Twende nyumbani. Okay. Tunasema nataka niende nyumbani. Tangulia.
Mbona ugomvi ndugu yangu?
Bwana kaka, hebu acha kuwa hivyo.
Tangulia. Twende.
Kaka nini sasa? Kaka mbona unamfanyia hivyo lakini?
Wewe si unataka nikusaidie? Si unataka nikusaidie?
Ndio, lakini sio mfanyia hivyo. Mbona mimi siwafanyagi hivyo watu wako?
Tulia sasa kama unataka nikusaidie. Twende.
Ii kaka.
Tulia. Twende. Kwa hiyo wewe ndo unaona kabisa kwamba uje hapa ujionyeshe kwa kaka yake kwamba mimi namla mdogo wako, si ndio?
Hamna, nitoka mwenyewe.
Kakutongoza mwenyewe, kwa hiyo ndo unakuja kutamba yani. Yaani mwanangu unamshauri kabisa, oh, kamwambie kakako, oya mwanangu leo umenidandia mtumbwi wa kibwengo. Yaani leo nakuchinja.
Kaka.
Nini?
Basi fungua mlango, muda ushafika, mbona unadevela?
Muda wa nini?
Mlete basi chumbani, mimi nishafanya maandalizi kabla baba hajarudi.
Mlete basi chumbani mje kwenye maandalizi, mama hajarudi. Amepumzika, amelala bwana wako ku. Kwa hiyo siwezi kumwamsha.
Sasa kaka analalaje sasa?
Amelala, hataki usumbufu.
Ah. Unajua kaka unakera.
Hebu toka hapo mlangoni. Toka hapo mlangoni. Nikikufungulia hapa, hakikisha unakimbia ugeuki nyuma. Nikikukamata. Hey. Yaani hakikisha unakimbia. Kwa sababu yani mpaka umeachiwa hapa. Shenzi wewe. Ah, dogo langu, dogo langu, dogo langu, dogo langu, dogo langu hilo. Aje, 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 aje. Wakufa na kuzikana, alfa na omega. Dadangu akifa ozi.
Mambo. Poa.
Sina dada kama huyu. Huyu dada mpambanaji, muokozi. Akifa ozi hana baya. Baba yupo?
Yupo kaja tele kapishi la mchele.
Yupo.
Ndio.
Sasa fanya basi kama vile tunavyofanyaga. Shemeji yako
Nimemwona anaitwa nani?
anaitwa Shamila.
Ah, mzuri.
Yupo?
Yupo. Lakini kama unavyonijua sungura mjanja.
Ya.
Nikiamua kudaka embe na lidaka. Wewe usiwaze.
Fanya mambo yako sasa.
Manta hofu.
Fanya mambo yako sasa. Nenda naye huyu, nenda naye.
Twende sasa, unaendaje naye peke yangu?
Ah, okay, sasa naye.
Karibu ifi yangu mzuri mzuri.